Twazidi kushukuru Mungu tena kupata nafasi nzuri kwa kusimama kwenu watoto wa Mungu na kuleteni ninyi kile ambacho Kristo anataka ninyi kujua. Na leo tunapata bahati ya kujifunza miti miwili na msababishaji wayo. Miti miwili ndio somo letu la leo. Miti miwili. Bila kuchelewa na bila kuchukua muda sana kwa kuongea, tunakwenda katika kitabu chetu cha Mwanzo. Tuanze kwanza kuangalia uumbaji wa Mungu kidogo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 5, wa 3 hadi wa 5 nasema hivi: Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Unaona? Mungu akatenga nuru na giza. Watoto wa Mungu, hapa ni eneo kubwa ambako tunahitaji kujifunza mambo mengi. Kutenga. Kutenga. Unaweza ukatenga na pia unaweza ukajitenga kati ya giza na nuru. Kama kweli wataka kwenda mbinguni, haya maneno machache ambayo nimeyasoma hapa yametuambia Mungu hajaikubali nuru na ni giza kabisa. Alichukia giza. Giza ninalolisema utakwenda kulijua huko. Na mara nyingi unapoona giza linazungumziwa hivyo, usilichukulie kwa njia ya kawaida, lichukulie kwa njia ya rohoni, ambalo kabisa likiwakilisha huyu adui shetani. Linawakilisha kabisa pepo wabaya wachafu wanaokuja kutusumbua kila wakati. Na nuru ambayo inasemwa katika Biblia usiichukulie kama ni ya kawaida, inawakilisha Mungu Yesu Kristo na ufalme wake. Kwa hiyo Mungu akatenga nuru na giza, akaifurahia ile nuru, akaipenda ile nuru hadi akasema mchana. Kwa nini inaitwa mchana? Inaitwa mchana kwa sababu yoyote anayotembea mchana ajikwai. Yamo ndani ya Biblia ndiyo. Acha kwa tuangalie Mathayo hapa, kama nitapata nitafurahi sana, lakini kama sitapata tuangalie kwanza Yohana 9. Kama sitapata tutarudi hapa. Nataka niangalie haraka haraka. Yohana 9 akasema hivi, hata alipo Yohana 9 mstari wa kwanza anasema hivi, hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzitenda kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema, anaona tumishia hapo. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nini? Ni nuru ya ulimwengu. Tufanye kazi ya Mungu mchana, maadamu usiku unakuja. Usiku huu uko sawasawa na ile nuru na ile giza samani, ile giza ambayo Mungu ameitenga na ameitenga kule katika Mwanzo. Acha tusome, tunarudi tena. Tunarudi tena hapa hapa. Nataka tujifunze kitu fulani hapa. Tukijifunza hiki kitu tutaelewa tunatoka wapi katika Biblia, na sisi ni waelewa wa Biblia ama tujaelewa Biblia. Unaona? Tunakuja Mwanzo. Yani ndo mwongozo wa kila kitu. Mwanzo. Ukikosa kuelewa hii Mwanzo hii, unapotoka katika Biblia. Anasema hivi: Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi.
Akatenga kizuri na kibaya, akatenga Mungu, akaondoa giza, akaiweka nuru iwe mchana. Mchana inamaanisha ufalme wa Mungu, nguvu za Mungu, utawala wa Kristo, yeye mwenyewe aliyekuwa nuru. Tutasoma tena Yohana 9. Akaifurahia ile nuru Mungu akaiita mchana. Yohana 9, Yohana 9 akasema nini? Mstari wa 4, imetupasa kufanya kazi zake yeye aliyenipeleka madamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Nuru ni nani? Ni Yesu Kristo. Mchana ni wakati Yesu Kristo yupo anapatikana sasa hivi, maana ni muda wake. Kuna kuja muda ambako Yesu Kristo hatapatikana, kwa maana atakuwa ameshaondoka. Anatuambia kuhusu unyakuo na anatuambia pia wale watakaobaki ambao hawatamuona ijapo atasema jina lake. Ni usiku ambao shetani atawala. Ni tabia za kimapepo na wachawi. Kwa nini tunaenda hapa? Acha kwenda Yohana 11. Najua ni Yohana 11 mama. Yes. Yohana 11 mstari wake wangapi? Anasema hivi. Acha tuanze 11 tushuke. Mstari wa kwanza anasema hivi. Basi mtu mmoja alikuwa awezi, Lazaro wa Betania, mwenyeji wa mji wa Marta na Mariamu dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Marta maramu, aliyempaka Bwana maramu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa awezi. Basi wale maumbo wakatuma mjumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Marta na umbo lake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twende Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu. Yesu Kristo ni nani? Ni nuru ya ulimwengu huu. Yesu Kristo ni nani? Ni mchana wa ulimwengu huu. Sasa masaa 12 ya usiku, saa 1 hadi kwenda huko kuna giza. Hiyo inawakilisha wakati wa shetani na utendaji kazi wa shetani utakaokuja baadaye ili kuharibu wanadamu. Akatwambia yeyote aendaye nuruni irabo sikandaraba rekatandarabo sikrize rerabu rikatandaraba rakatandirabo sikrize. Haleluya Bwana.
Amena, amena.
Amena. Anasema ya kwamba wale wote watakaotembea mchana, yani wale wote watakaofuata Yesu Kristo, sasa hawataona, hawatajikwaa. Kujikwaa ni nini? Kujikwaa ni hali ya kutoona sawa kule unapokwenda, ama kutoona completely kule unapokwenda. Kujikwaa ni kutembea, ni hali ya kutojua kile unachokifanya, unajikuta ulishafanya mistake, lakini hakuna tena kuirudilia kufanya mema, utakwenda na maji. Unaona, Mungu akatenga nuru, Mungu akatenga nuru, akaona ile nuru ni vema, Akaita nuru ni mchana na giza ni usiku. Usiku ni wakati wa mapepo, wachawi waruka kila wakati, wanakandamiza watu. Usiku ni eneo ya hofu. Usiku ni eneo ambao mtu anasema nisindikize chooni, nasikia uoga kutoka, kwa maana ni wakati mbaya, ni wakati mgumu. Mungu katika uumbaji wake akaanza kuumba, akaanza kutofautisha. Kwanza giza litoke liende usiku, lisionekane mahali alipo, akalipenda nuru. Sasa yeyote anaotembea mchana ajikwae kwa sababu ya nini? Kwa sababu aiona nuru. Na nuru ni nini? Nuru ni Yesu Kristo. Kutojikwaa kunatokana na nini? Ukitaka kuishi maisha ya kutojikwaa katika ulimwengu, wahitaji neno. Hiyo neno likikaa ndani yako, hilo neno likikaa kitandarabukize rebarabababusikriza. Amen. Hilo neno likikaa ndani yako, mwanangu, nataka nikwambie, mbinguni utaingia na utakuwa mtu mwenye kutembea katika nuru. Twende Zaburi tena, tukisoma Zaburi ya 119 mstari wa 105. Nimesoma ile andiko tena tena nitalisoma. Anasema hivi, 119 mstari wake wa 105 anatuambia hivi: neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa miguu ya samani, na mwanga wa njia yangu. Neno ndo Yesu Kristo. Neno ni nani? Ni Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye anaonekana kwetu sasa sisi tunaoishi wakati wa mchana. Nataka tuguse neno nuru na neno giza, na afu tutaingia kwenye miti miwili. Sikiliza hapa tuone. Hata tusome katika kitabu cha Watesalonika wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5. Taniangalie vizuri. Kitabu cha Watesalonika wa kwanza, nataka tuguse kwanza nuru tuione. Watesalonika wa kwanza mama. Watesalonika wa kwanza anatuambia nini? Go. Watesalonika wa kwanza anatuambia nini hapa? Nataka nisome hapa. Sura ya ngapi? Ya ngapi? Ya 5, mstari wake wa 5 anasema hivi: kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Mungu akaiona ile nuru ya kuwa ni vema, akaita mchana. Wale wote wanaomwamini Kristo, wale wote wanaokubali Kristo, get out, wanaitwa wana wa nuru, wanaitwa wana wa mchana. Hera bokita ndarabarisi. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Hera bosikrize. Haleluya. Wale wote, wale wote, wale wote wanaomwamini Yesu Kristo kuwa ni Mwokozi na mkombozi wao, wanaoliita jina lake na kumaanisha, wanaitwa kuwa ni wana wa nuru, wanaitwa kuwa ni wana wa mchana. Ndio maana Mungu, tunarudi tena Mwanzo sura ya kwanza. Haleluya Bwana. Anasema hivi mstari wa Mwanzo sura ya kwanza mstari wake wa 5, tuanze wa 3. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Yaani akajifunua mwangaza uonekane, tabia yake ionekane, uungu wake uonekane, akaumba. Haleluya Bwana. Akasema hivyo na ikawa. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni vema. Mungu akafanya nini? Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu Akatenga hiyo nuru iliyokuwa njema, akaitenga na giza. Yaani hakutaka wachangamane. Giza ondoka, ondoka na kutenga wewe uwe wa usiku. Akatenga hivyo. Nuru njoo, nuru njoo, wewe ni wa mchana. I love my Jesus Christ. Nakupenda e Yesu Kristo wangu. Wewe utakuwa wa mchana nuru. Akaipenda nuru, akaiita ya mchana, akaita mchana, na ile giza akaliita usiku. Yesu akatuambia yeye ni nuru ya ulimwengu. Wakati mtu anatembea mchana, yani wakati mtu anatembea na Mungu, wakati mtu anatembea na Kristo, huyu mtu aweze akajikwaa. Amesema hivyo, tumeona hapa. Akasema wale wanaoliamini jina la Yesu Kristo wa Nazareti, haleluya. Sikiliza hapa sawa, wanaitwa ni wana wa nuru. Watesalonika 5:5 akasema, acha tuanze Watesalonika 4. Watesalonika wa 4:5 anasema hivi kwa wale walioamini Yesu Kristo, bali ninyi ndugu amo gizani. Yaani ukiwa mtu wa giza, matendo yako yawakilishwa na giza. Wewe ni wa shetani, kuzimu unashuka na umo ndani ya kanisa. Wewe ni wa pepo na kuzimu washuka na umo ndani ya kanisa. Akasema, bali ninyi ndugu ammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa mchana na wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi si wa usiku. Sisi si wa usiku. Usiku ni wale wanaoabudu shetani, wachawi, watoaji wa mimba, ni wa usiku, hawana tumaini mbele za Kristo. Haleluya Bwana. Hao ni wa usiku, hao ni wa usiku. Kile sisi tukitumikia Mungu na kugeuka na kuenenda sawasawa na Kristo, ni watu wa nuru, ni watu wa mchana. Watembea makalio wazi, hata kama waenda kanisani, wewe ni wa usiku, wewe ni wa shetani. Mungu amekuweka eneo yako, nenda kwa giza. Waweka wigi, lipstick, kucha feki na rangi feki, waweka kwenye mwili wako, waweka tatu. Wewe ni wa usiku, hata kama umo ndani ya kanisa na unasema haleluya Yesu aonekana. Au wewe ni wa shetani. Usiku ni shetani, giza ni shetani, mchana ni Yesu Kristo, nuru ni Yesu Kristo wa Nazareti. Akasema nini? Sisi si wa usiku wala wa giza. Sisi si wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Maana walalao usingizi ulala usiku, pia wala wao wale wao ulewa usiku. Mambo hayo tunaona giza alilolitenga Mungu lina tabia zake. Sisi tunaitwa, tunaambiliwa tusilale. Mtu yoyote anaitwa Mkristo na anamwamini Yesu Kristo na akiwa amelala, yeye ni wa wapi? Ni wa usiku, yani ni mtenda dhambi. Ndio maana Biblia inatuambia mkeshe. Ile kukesha inakuja kwa hali ya kumtafuta Kristo kila wakati, kila wakati, na kutochoka na kutubu dhambi na kugeuka. Tuendelee katika maisha hiyo hadi atakapokuja Bwana wetu. Acha kwanza tuangalie hiyo kukesha. Tukeshe. Hajaongelea usiku, anaongelea kukesha kwa ajili ya kujitakasa, kukesha kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kukesha kwa ajili ya kuenenda katika kweli na haki ya utakatifu wa Yesu Kristo. Ndio maana akatuambia kesheni, yani mkiomba. Ndio maana akasema basi, Mathayo 25 mstari wake wa 13, basi kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa, yani siku wala saa. Tukeshe kwa lipi? Kwa matendo mema ya nuruni, Kwa maisha mazuri ya utakatifu ya nuruni. Tusiwe na matendo machafu kama wa usiku, maana usiku walevi wanafanya ulevi. Ndio wanasema hapa. Maana wale wanaolewa wanalewa usiku, na wale wanaolala wanalala usiku. Yaani wale wanaotoa mimba ni wa shetani, ni wa usiku. Akasema hivyo kwetu, lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, ali tukijivika kifuani imani na upendo, na chepeo yetu iwe tumaini la wokovu. Sisi tuliokuwa wa wapi? Wa mchana, tunaotumikia Yesu Kristo ni watu wenye kuwa na tabia tofauti na wa usiku. Wa usiku ndio hao wamesema nini? Wamesema hapa ya kwamba pia wale pia na wale wao ulewa usiku, yani kulewa kwa anasa ya kidunia, kulewa kwa kutoa mimba, kulewa kwa kupenda title nyingi, kulewa kwa kupenda hela, kulewa kwa kupenda vitu vya dunia vingi. Sisi tunaambiliwa tuwe na kiasi. Kama tutapenda vya dunia sawa, lakini vivyo vya haki, vivyo vitu vinakuwa na ukiasi ambavyo havijatutoa kwa Yesu Kristo. Kama tunapata hela, tunapata zetu za nguvu zetu, tunaenda na kumtafuta Kristo wa Nazareti. Lakini ikiwa kumtafuta Kristo na huko tunapenda kuabudu shetani, ni wa usiku. Sasa kitu gani tufanye sisi kama watu wa Mungu? Ndio naambiwa, lakini twawasi samani, lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, tuwe na kiasi katika kila mambo. Sisi tulio wa mchana, hali tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo. Imani linalookoa ambalo ni imani la Yesu Kristo, na upendo, upendo wa undugu uwe kati yetu, upende Kristo pia, na chepeo yetu iwe tumaini la wokovu, kwa kuwa Mungu akutuweka kwa hasira yake. Mungu akutuweka sisi kwa hasira. Wa usiku wawekwa kwa ajili ya kupata ghadhabu, hukumu ya Mungu kuwapata, kwa maana Mungu, hiyo ndiyo hasira ya Mungu. Akasema hivi, kwa kuwa Mungu akutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Akasema, ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye, kwamba twakesha au kwamba twalala. Basi farijianeni na kujengana kila mmoja na kila mtu na mwenzake vile vile kama mnavyofanya. Unaona? Tukaambiliwe tufanye nini sisi tuliokuwa nuru? Matendo yetu yaonekane kuwa mema. Tuwe na upendo na ukiasi, tuwe na amani na kila mtu, tuwe na imani ya wokovu ambayo Yesu Kristo alileta kwetu. Maana sisi si wote kwenda kwenye kuona hasira ya Mungu. Unawataka waone hasira ya Mungu wasiomwamini Mungu, wataiona hasira ya Mungu na watalia katika ulimwengu huu na ule ujao watalia pia. Sasa hayo yote ambayo nimehesabu leo hapa, nilikuwa tu nataka kukuonyesha giza na nuru ambayo ilianza katika Mwanzo 1 hadi 3, 1:1 hadi 5. Uumbaji wa Mungu alianza kutenga. Kwa hiyo na sisi wa kwenda kanisani tufanye nini? Tutenge dunia na kanisa la Bwana. Yaani dunia usionekane katika mikono, katika kanisa samani la Bwana. Tukiweka dunia katika kanisa la Bwana, tunaweza tukawa hivyo, lakini sisi ni wa usiku na hakuna uzima kwa wote wa usiku.
Kama tena.
Tunarudi sasa tena katika Mwanzo. Tumeona hilo. Acha tuangalie uumbaji wa Mungu katika kitabu hichi cha Mwanzo sura ya 2 mstari wake wa 7. Anasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Uumbaji wa Mungu huo tayari. Uumbaji wa Kristo wa Nazareti huo ambao tunauona. Uumbaji wa Kristo huo tayari ambao sisi tumeuona. Tumeona jinsi Mungu alivyoumba, aliumba mwanadamu Akampatia pumzi hai ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Ameumba, ametuumba. Ni nani? Ni Yesu Kristo na siyo shetani, na wala usimwabudu shetani na wala kumtumikia pepo mjinga pumbavu huyo. Akasema mstari wake wa 8, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyu mtu aliyemfanya. Mungu akatengenezea huyu mtu bustani mahali ambako atakaa, na akamweka Adamu katika hiyo eneo. Adamu akawa anaishi katika hiyo eneo. Baada ya hapo, mstari wa 9, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Hii miti miwili ndo tunaitafuta. Tumeona imekuwa katika shamba la Edeni, na sasa sisi hatuoni hiyo shamba la Edeni kwa macho yetu, kwa sababu inasemekana Mungu aliondoa. Je, imeondoka kweli kweli hii shamba la Edeni, hii miti miwili katika shamba la Edeni kabisa? Tumeona Mungu alianza kutenganisha nuru na giza, akatenganisha kabisa. Tukaona wote waliokuwa wa nuru ni wa Yesu Kristo, ni wa mchana na wajikwai. Tukaona wote waliokuwa katika nuru, katika giza ni wa usiku na wanajikwaa, hawana uhai. Hiyo eneo ushike, maana ndio tutakwenda kuona hii miti miwili ina stand kwa upande, kila mtu unakaa kwa upande upi, kila mti unawakilisha nini ama unawakilisha nani. Mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya unawakilisha nani, unawakilisha nini? Lakini acha tuone ilivyokuwa katika Mathayo na Mwanzo 3 sura yake ya mstari wa kwanza anasema, acha tuanze mstari wake wa 4. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kuwa siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho ninyi macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wala wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustani wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekwambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo na nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka. Akasema nini? Nyoka alinidanganya, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko ayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbini utafanya nini? Utakula siku zote na siku zote za maisha yako. Nami nitaweka adui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mmewe, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiyale, ardhi imelaniwa na kwa ajili yako. Imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe na mavumbi utarudi. Unaona haya yote ambayo tumeyasoma, haya yote ambayo tumeyasoma yametokana na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Just wait. Check it. Umetokana na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mungu alikuwa anaweka mipaka katika shamba la Edeni. Mungu alikuwa anafanya nini? Alikuwa anaweka mipaka katika shamba la Edeni. Mpaka ulikuwa wapi? Mpaka kwa mwanadamu mmoja usile, hilo ni neno. Usile, hilo ni neno. Usiguse, hilo ni neno. Na walikuwa wakitii hilo neno na wakaishi kwa kutii hilo neno hadi pale mjaribu shetani akaja akaingia katika nyoka akamjaribu mwanamke, na mwanamke akala, akambebea na mmewe, wote wakajijua ya kuwa wako uchi, wakakimbia. Mungu alipokuja akaanza kuita Adamu, Adamu, wote wakakimbia. Akasema nakusikia kabisa, lakini naogopa kuja kwako, kuja mbele yako kwa sababu niko uchi. Mungu akashangaa, ni nani aliyekuambia ya kwamba wewe uko uchi? Ni huyo mwanamke uliyenipatia. Mwanamke, ni kitu gani ulichokifanya? Nyoka amenidanganya nikala. Laana zote zikafanya nini? Zikaonekana. Mwanadamu kabla hajaanguka, vyakula vilikuwa viko tele katika eneo yanapoishi katika shamba la Eden. Alikuwa anakula ndo afanye kazi. Sasa ikageuka, ikawa sasa mwanadamu apige kazi ndo apate chakula. Laana zikaja. Kwa nini? Kwa kula mti wa uzima, samahani, mti wa ujuzi na mabaya, yani kwa kulikana neno, kwa kutolitii neno, kwa kutoishi neno, ambako Hawa na Adamu walifanya makosa katika shamba la Edeni, wakaanguka, neno likaondoka, Mungu akaondoka na wakafukuzwa. Nendeni sasa mkalime ardhi ambako mlitwaliwa, na kufa mtakufa, mtarudi mavumbini. Hayo yote yamekuja kwa neno kutokushikwa katika shamba la Edeni. Je, huu mti wa uzima ndio swali sasa, bado ungali unaishi hadi sasa? Au mti wa uzima ulitolewa katika wa ujuzi na mema na mabaya ulitolewa katika shamba la Edeni, au ulitolewa baada ya Mungu kuwalaani hao, aliondoa huu mti? Si ndio swali? Mimi nasema hapana. Mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya hadi sasa bado upo, lakini nataka nikwambie tu, ulitoka katika hali ya kuona physically ndo huo, ukawa katika hali ya kiroho. Ule mti wa uzima ndio umefanya nini? Ule mti wa uzima umeondoka? Hapana. Ule mti wa uzima pia uko hadi sasa, lakini umetoka katika kuona physically kama walivyokuwa wanaona Adamu na Hawa, ndio huo msile, ndio huo msiguse, Ndo mti wa uzima, huu ndo mti wa ujuzi na uzima, wa ujuzi wa mema na mabaya, ndo huu. Ukaingia katika ulimwengu wa roho sawasawa kabisa, sasa bila kuugusa na bila kuunusa. Sasa tunakwenda kujua mti wa uzima ni upi na mti wa matendo mabaya ni upi. Tunaanza na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Tunaenda Yohana 8:44. Ndio hivyo. Yohana 6, Yohana 8 ile. Acha kwa tuangalie hapa. Yohana ngapi mama? Yohana, acha kwa tuangalie Yohana 8.
Mama.
Yohana 8:44 anasema nini? Yohana 8:44 inasema hivi: ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala akufanya nini? Akusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uongo. Sasa ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni unawakilishwa sasa leo na ushetani. Matendo yote unayoyatenda kwa kufanya ya kishetani leo unafuata sawasawa na vile walivyofanya Hawa ndani ya shamba la Eden. Kama unaiba, unavunja neno sawasawa na walivyoiba na walivyolivunja Hawa na Adamu ndani ya shamba la Eden. Matendo yote ya kuweka wigi sasa leo, matendo yote ya kusukwa kama mwanamume mwanamke leo, matendo yote ya kuweka meno ya vyuma leo, matendo yote ya kutembea makalio wazi, vitofu wazi, tumbo wazi, vifua wazi, maziwa wazi, mgongo wazi leo, haya yote yanatokana na ile hali ya mwanadamu kusikiliza shetani katika shamba la Eden. Wakaliasi neno linalosema usifanye hayo, wewe ukawa unayafanya, na kwa sababu unayafanya leo, matendo hayo yanakuandikisha wewe direct kuwa mtoto wa shetani na umo ndani ya kanisa. Shetani akakwambia oa mwanaume mwenzako, shetani akakwambia oa mwanamke mwenzako. Haya yote ukiyafanya, shetani anaona nimepata mwanangu tena. Shetani anakwambia toa mimba. Haya yote shetani anasema huyu aliyetoa mimba si wa Mungu, huyu ni wa shetani. Mungu akasema ninyi ni watoto wa Ibilisi, kwa kuwa matendo yenu mnayoyafanya yanawakilisha ninyi kwa shetani ambaye ni pepo mdanganyifu. Huyu pepo anaposema uongo, anasema uongo kwa ajili yeye afaidike. Utamkubali ukizani ni maendeleo. Unaoa mwanamume mwenzako, unaoa mwanamke mwenzako, unatoa mimba unavyotaka, unadharau mume, unadharau mke. Matendo hayo hayatokani na nani? Na Mungu. Utakwenda kuzimu. Shetani anafaidika, anasema nimeshinda vita, huyu ameshuka, huyu ameanguka. Tokeni katika mambo ya kidunia, tokeni katika mambo ya kishetani. Achani shetani akafanya vya kwake. Wewe mwana wa Mungu, achana nayo, tafuta Kristo, bado ni mchana. Mti ule ule walioula kwa kuvunja neno ndio unalokula na wewe leo kwa kukataa neno la Yesu Kristo. Ondoka, kamtafute Kristo leo, toka kwa shetani. Unaona, kumbe ule mti na yule yule mjaribu na yale yale maneno ambayo yaliambiliwa Hawa katika shamba la Edeni bado lingali linaishi, bado lingali linatenda kazi, bado lingalipo. Shetani angali anafanya nini? Anakudanganya na wewe unansikiliza. Upendi kumtii mme kwa sababu unapata mshahara, unaongea Kiingereza na Kifaransa, huko Ulaya, huko Uingereza, huko France, huko Amerika, huko Australia, akisawa. Hayo yote ni matendo ya baba yako.
Utakwenda kuzimu na uko na Biblia. Utakwenda kuzimu na uko unaimba kwaya. Acha makeup, acha wig, acha kucha fake, acha kuweka tattoo, acha kutoa mimba, acha malaya, acha kukaa na mwanamume kabla haujaolewa. Haujaolewa na mwanamume, hajakuoa, haujaoa, hamjaoana, mnashaanza kuishi ninyi wawili katika nyumba miaka 5, miaka 10, eti tunaishi lakini hatujaoana. Matendo kama hayo ni matendo ya shetani, na wote watendao matendo ya shetani ni watoto wa Ibilisi. Bado tutatafuta mti ule ule mdanganyifu ule ule, mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ambao uliangusha all nations za ulimwengu. Acha tusonge kwanza, tuangalie kwanza Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza anatuambia nini hapa kabla ya kwenda eneo zingine? Samani, unajua tunatafuta Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana. Hata kwa tuangalie sura yake ya pili, anasema nini? Anasema hivi, tuangalie, acha tuone mstari wa 9. Mstari wa 9 anasema hivi. Akasema hivi, matendo sasa, angalia nuru na giza. Tena tumerudi hapa, ni ule ule mti, ni ule ule mjaribu, tungali pale pale. Akasema yeye asemaye ya kuwa yumo nuruni, naye amchukia ndugu yake yumo gizani. Hata sasa, hata kama unaenda kanisani na wewe wasema wamchukia mtu fulani, wewe ni wa gizani. Tunaishia hapo, tunatoka. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake amna kikwazo. Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala ajui aendako, kwa sababu giza imempofusha macho. Waliokuwa wa giza, tumerudi hapo tena, ni ule ule, ni ile ile somo, hawaoni mbele. Chuki za nini sasa? Tuziondoe katika mioyo yetu. Tunapokuwa na hizi chuki na tumo ndani ya kanisa, tunapokuwa na hizi chuki na tuko ndani ya maombi, tunapokuwa na hii chuki na tuko tunaimba, sote ni vipofu machoni pa Bwana. Hatutembei katika giza, hatutembei katika nuru, tumo katika giza. Na wala tujue tuendako, na wala tujue tutokako. Mwisho wa siku kuzimu tunaanguka. Lakini acha sasa tuangalie wana wa shetani wanaofuata matendo ya shetani ni hao wao, lakini tuangalie verse nyingine hapa. Akasema hivi. Akasema hivi. Nataka nikutafutie andiko moja hapa. Nataka nikutafutie maneno matamu hapa ambayo Yohana hapa ametuambia. Hata kwanza Yohana sura 3 mstari wa 9 akasema, kila mtu aliyezaliwa, tunaanza. Hata tuanze mstari wa 7. Yohana sura 3 mstari wa 3. Hata tuanze mstari wa 4. Akasema hivi, kila mtu atendaye dhambi afanye uasi. Muasi wa kwanza ni nani? Ni shetani. Ufunuo 12:7. Tuone uasi wake ulikuwa. Tunaweza tukakisha kusoma mavesi yote, vingine tutakuwa tunasema tu. Ufunuo 12:7 anasema hivi, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Amen. Tuishie hapo. Unaona uasi wa shetani alileta fujo, alileta vita, uongo wa kudanganya watu ya kwamba wapigane vita, yeye awe mfalme, na akishakuwa mfalme atawale na atawale na ile kundi lake, lakini hakuweza kwa Mungu. Uasi ukaonekana, akapigwa, akatupwa. Sasa yoyote atendaye dhambi, tuko hapa mstari wa 3 sura ya 3, Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3, mstari wa 4.
Kila atendaye dhambi afanye uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Kwa hiyo ungali katika yale yale matendo ya Hawa, lakini unalaumu Hawa kwa nini alifanya hivi, lakini wewe ujilaumu wewe mwenyewe kwa nini unafanya hivyo ili uishi. Mstari wa 4, nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa, nani? Yesu Kristo, ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Ye kila afanye nini? Atendaye dhambi akufanye nini? Akumwona yeye wala akumtambua Yesu Kristo. Wanaofanya dhambi, wanaokwenda katika njia za uongo na umbea na mambo yote ya kudharau na kufanya yasiyofaa, hawakumuona Yesu Kristo. Lakini wale wanaoishi neno na kutembea neno, Mungu Yesu Kristo anawaona na wao wamemuona. Akasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu atende dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika ili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki atokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Tunaishia hapo. Kwa hiyo tunaona jinsi gani unavyokuwa belonge kwa shetani, unaendelea kuwa mtu wa shetani na umo ndani ya kanisa, unaendelea kumwimbia Mungu na umo ndani ya kanisa, ukidhani wampa sifa, kumbe wamtukuza shetani kwa matendo unayoyatenda. Huo ni mti, ni udanganyifu ambao shetani aliuingiza katika shamba la Edeni, akaangusha na anaangusha mamilioni. Alianza kuangusha malaika wa mashetani wenzake. Sasa huko mbinguni bado alingali wa malaika, akawaangusha, akawashusha, akawaangusha, akawashusha, akawaangusha, akawaangusha, wakashindwa, wakatupwa. Bado ule ule udanganyifu aliotenda katika shamba la Eden la kuvunja neno kwa mwanadamu, shetani bado anautenda leo. Hata kwanza tumeona mti wa upande ule wa kishetani wa mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulikuwepo, umekuwa katika shamba la Eden pia kuzuia mwanadamu kutenda dhambi. Kuzuia nani? Mwanadamu kutenda dhambi. Lakini pale mwanadamu alipomkubali shetani na kutenda dhambi, akafuatana na maneno ya shetani na akatupwa katika shamba, akatupwa nje ya shamba la Edeni, kama vile wengine leo wanatupwa katika nje ya mbingu wakishuka mbinguni, wakishuka kuzimu. Tuangalie hapa Yohana 6. Tumeona watoto wa Mungu hapa, hakuna haja ya kurudia hapa. Watoto wa Mungu wamezaliwa na Mungu, hawatende dhambi, hawachukie wengine. Hawa ni watoto wa Mungu. Tuangalie Yohana 6, nasi tuwe tunaendelea, alafu tunaenda Ufunuo. Yohana 6. Yohana 6 40 na ngapi? Ama 50 na ngapi? Acha tuanze hapa. Kwa ajili Yohana 6:66 anasema, kwa ajili, acha tuanze 65, anasema nini? Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Mungu, amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Baada ya kuambiliwa mule damu yangu na mle damu yangu na mle mwili wangu mtapata iki, wao wakakataa, wakasema inawezekanaje? Hata tusome hapa. Akasema basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupatia sisi mwili wake ili tule? Anaona hapa neno ndo walipoanza kugongwa neno, wakaanza kushindishana kukataa neno. Yesu Kristo akasema, wanafunzi walipoanza kuona Yesu Kristo anawaambia munile mimi, munywe damu yangu, wale wengine wote waliokuwa wanamfuata Yesu Kristo wakapunguka, wakaanza kwenda manyumbani, wakasema huyu mtu si wa nini? Huyu mtu si wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtu si wa Mungu.
Na kama huyu mtu si wa Mungu, haina haja ya kuambatana naye, twende zetu turudi nyumbani. Yesu Kristo akasema kwa ajili ya hayo, Yesu Kristo akasema, basi Yesu akawaambia wale tenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele, nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Unaona sasa? Kumbe uzima wa milele, mti wa uzima wa Yesu Kristo ni Yesu Kristo mwenyewe. Ni nani? Ni Yesu Kristo mwenyewe. Na wanaopata huo uzima wa milele ni wale wanaoishi neno na kuenenda sawasawa na Kristo. Ni wale wasiotenda dhambi, ni wale wasiotenda dhambi, na hata kama wakikosea wanakimbilia kutubu dhambi. Hao ndio wanaoishi neno na hao ndio watakatifu watakao kwenda mbinguni. Lakini wale wanaoishi kulingana na maneno ya kishetani, kulishwa mti wa uzima, mti wa ujuzi na mabaya, wanaokula kwa matendo machafu, kwa matendo ya kishetani, kwa matendo ya kimapepo, na mwisho wa siku kwao hakuna uzima, wanakufa. Na hivyo hivyo wale wanaokula neno la Yesu Kristo ndio watakaouona mti wa uzima, ndio watakaomuona Yesu Kristo, maana Yesu Kristo mwenyewe ndio mti wa uzima ambao ulikuwa ndani ya shamba la Eden na sasa umo na sasa unaendelea. Shetani ni yule yule ambaye aliingia katika shamba ya Edeni akadanganya kwa neno la uongo, hadi sasa anadanganya kwa neno la uongo na anafanya watu watoke kwa neno la kweli na kumfuata yeye kwa miujiza ya fake, kwa miujiza ya keki, kwa miujiza ya chakula na vitu visivyofana, manabii ya uongo. Akafanya akudanganya ulimwengu hivyo, na unapodanganyika hivyo wafuatana shetani na baba yako amekuwa shetani na umeenda kuzimu. Lakini unapogeuka na kuachana na yote ukamfuata Kristo, wafuatana na Kristo na neno lake, waishi milele, kwa maana yeye ni mti wa uzima. Kwa maana wakati mwanadamu alipokosa, malaika makerubi waliwekwa katika shamba la Eden kuzuia wanadamu wasiende katika mti wa uzima, wasije wakaishi milele. Haleluya. Twende Ufunuo. Hapa tutagusia mingi, maana inaondoka. Ufunuo 22 anasema hivi. Anasema hivi 22:14 anasema hivi: heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Tunaangalia mti wa uzima ni nani? Yesu Kristo. Bado angalipo. Na watakaomuona ni wale wazifuao nguo zao, wanaotubu, wanaoishi maisha matakatifu, yani wanaompenda Kristo na kuenenda na Kristo sawa sawa. Ndugu, achana na dunia. Karibuni msalabani. Tubu dhambi, Yesu Kristo bado anakupenda. Tubu dhambi hapo ulipo, ukamwambie Kristo ya kwamba nimetenda na nimeenda kinyume na wewe, ukanioshe, ukanisamehe, ukanitakase, ukaniongoze katika kweli na haki yako. Nisamehe maana mimi ni kosaji, nitakase maana mimi ni kosaji, nioshe maana mimi ni kosaji, nao utaupata uzima. Unapoendelea kutenda dhambi, waendelee kufuata maneno ya shetani kama aliyofuata katika shamba la Eden, wazidi kula ule mti wa ujuzi na mema na mabaya, alafu mwisho wa siku washushwa kuzimu na mti huo. Geuka kwa matendo, geuka kwa mwenendo, geuka kwa kumjua Yesu Kristo. Asanteni wa ndugu,